Nimeanza kumshukuru Mungu sio tu kwa tukio hili, lakini pia kwa kutuvusha hadi sasa. Hatujavuka kabisa Yordani, lakini kwa kutufikisha hadi sasa ambapo kipindi cha ugonjwa ulipokuwa kwenye piki ule wa Uviko 19 ambao umekatisha maisha ya wengi na umesumbua wengi na bado haujavuka, Mwenyezi Mungu ameendelea kutulindia uhai tulionao. Vinginevyo tusingeweza kukutana leo. Na kwa hiyo mapema kabisa niwaombeni tumuunge mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujitokeza kuhamasisha jamii kupata chanjo ya Uviko 19. Na kama kuna wenzetu wengine hawajapata chanjo hapa, basi iweze kufanyika hivyo. Na endapo banda la chanjo halipo, Mheshimiwa Meya, nikuachie hilo ili tuhakikishe kwamba banda la chanjo linakuwepo. Na nimeambiwa lipo, jambo jema sana. Basi pamoja na mtakachokuwa mnaonyesha au mnaonesha, muwe vile vile mnawasisitiza wanaopita kuangalia mlicho nacho kwamba mbele yako kuna banda liko mahali fulani ambalo linatoa chanjo ya Uviko 19. Tena wanaazaki wote tuendelee kuihamasisha jamii kuendelea kujikinga na gonjwa la Uviko 19 na tuchanje, na tuendelee kuhimiza jambo hilo la kuchanja kwa wote wanaohudhuria maonesho haya. Na niwaombe katika ratiba yenu ya mijadala ya Azaki na maendeleo ya wiki hii, atafutwe mwezeshaji mwenye ajenda ya Uviko 19 na yeye atoe mada fulani, hata kama ni kwa kifupi namna gani. Ningependa.